Taasisi ya Samia Foundation kwa kushirikiana na Egyptian African Heart Association kupitia Wizara ya Afya Zanzibar imefanya mafunzo maalum ya maradhi ya moyo kwa madaktari yakiwa na lengo la kuwajengea uwezo madaktari wa hapa nchini. Akifungua mafunzo hayo kwa madaktari yaliyofanyika huko Golden Tulip, Waziri wa Afya Zanzibar Nassor Ahmed Mazrui amesema mafunzo hayo yatasaidia kuimarisha huduma za afya hasa katika maradhi ya moyo. Amefahamisha kuwa kutokana na ongezeko la maradhi ya moyo hapa nchini, serikali ipo katika mpango wa kujenga hospitali maalum ya moyo pamoja na kusomesha wataalamu wa maradhi ya moyo, ambapo kwa sasa Zanzibar ina wataalamu wawili tu wa maradhi hayo na lengo ni kufikia idadi ya 15 mpaka kufikia 20.
Kwa hivyo idadi ya wagonjwa wa moyo inaongezeka, watoto na watu wazima. Kwa hivyo kwa wote vile ndio serikali inataka zielekeze katika masuala ya matibabu ya maradhi ya moyo. Tumo katika mpango wa kuona kama tunajenga hospitali maalum ya moyo, lakini vile vile kusomesha madaktari wetu katika maradhi ya moyo, kwa sababu mpaka sasa hivi madaktari bingwa wa moyo Zanzibar ni wawili tu. Kwa hivyo ipo haja ya kuongeza madaktari wa moyo angalau watimie 15 mpaka 20 madaktari bingwa, lakini vile vile tujenge hospitali maalum ya moyo ambapo kwamba wagonjwa wa maradhi ya moyo wote wataweza kutibiwa na matatizo yote bila kupelekwa. Ujio huu wenzetu hawa madaktari mabingwa kutoka Misri, hawa kwa kweli ni madaktari wabobezi ambao kwamba wanaielewa sana shughuli hii. Kwa hivyo mimi kuja hapa nakuja kufungua mkutano huu kwa furaha kubwa sana kuona kwamba kwa sasa hivi tutashirikiana na wenzetu hawa kutoka Misri na tutafanya kazi ya kutibu watoto wenye ugonjwa wa moyo na watu wazima wanasumbuliwa na maradhi ya moyo. Haya maradhi ya moyo ni moja katika maradhi thakala ambayo ya NCD, non communicable disease, ambayo yanatusumbua Zanzibar. Kwa hivyo tukiweza kuyafanyia kazi haya, itakuwa tunapigana vita na maradhi haya yasiambukiza, na kwa kweli yanaathiri sana nguvu kazi ya Zanzibar.
Hawa wataalamu sasa wataisaidia Zanzibar kwa sababu kwa upande wa Zanzibar matatizo ya moyo ni makubwa. Idadi ya wagonjwa ambao wanasafirishwa kwenda nje ya Zanzibar kwa matibabu zaidi, wale ambao wameshindikana kutibiwa Zanzibar, wengi wao ni maradhi ya moyo. Watoto ambao wana matatizo ya kuzaliwa ya moyo na watu wazima. Wagonjwa wetu wengi ambao wameshindikana kutibiwa hapa Zanzibar tunawapeleka taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, na wale ambao wameshindikana taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete huwa tunawapeleka nchini India matibabuni. Kwa watoto tuna mashirikiano na Israel, tunakuwa tunawapeleka kule. Kwa hiyo tatizo la maradhi ya moyo ni kubwa, na kama nilivyosema hatuna wataalamu wa kutosha. Na hivi sasa tuna madaktari bingwa watatu wa maradhi ya moyo na mwingine wanne yeye ni daktari bingwa wa upasuaji wa maradhi ya moyo. Hao ni wanne. Kwa upande wa madaktari bingwa wa moyo kwa upande wa watoto hatuna kabisa. Sasa na hao wote wako Unguja tunavyozungumza. Kwa hiyo kwa Pemba vile vile ni tatizo. Kwa hiyo kwanza tuna uhaba wao madaktari bingwa, lakini miundombinu hatuna hospitali ya moyo. Hospitali ya moyo inataka miundombinu tofauti ya kisasa ambayo itawezesha wataalamu kuingia kwenye moyo kufanya marekebisho ya moyo, kama kuna tundu, kama kuna tatizo, kuzibua ile mishipa ya damu iliyoziba. Serikali ipo katika jitihada za kujenga hii taasisi ya maradhi ya moyo pale Lumumba. Tuko katika kutafuta wafadhili. Tutakapomaliza hapo sasa tutakuwa tunashirikiana na hao Egyptian African Heart Association, watakuwa wanaleta madaktari wao katika hiyo hospitali ambayo tumeshaijenga, watafanya upasuaji hapa, na hii itapunguza wagonjwa wanaosafirishwa kwenda nje.
Madhumuni kuja Zanzibar ni kuwezesha ama kuboresha afya, mostly kwenye upande wa moyo, ambao tunashirikiana pia na Wizara ya Afya. Kuna timu ya madaktari bingwa kutoka kwetu hapa, kutoka hospitali zetu, as well as na junior doctors, general GP, kwa sababu mafunzo leo ni basic life support, Pale huduma ya kwanza kwa wahanga ama accident, ajali ya mgonjwa wa moyo. Kwa hiyo inafanyika leo hapa na as well as echocardiogram study, kusoma mashine zile za vipimo vya moyo.
Lengo kubwa la leo ni kwamba kuhakikisha zile kesi za muhimu za maradhi ya moyo yote tunazifahamu. Kwa hiyo ikitokea kuanzia leo na kuendelea, basi kesi kama zikitokea hospitali tutaweza kujua kwamba hii kesi inahitaji assessment inahitaji utambuzi wa haraka na iweze kupatiwa huduma kwa haraka, kwa sababu kwa watu wazima moja kati ya sababu kubwa sana inasababisha kupata vifo ni moyo, especially moyo ukistop. Hivyo hivyo kwa watoto pia, akiwa na maradhi ya kifua pamoja na moyo vinaweza vikasababisha yote hayo. Kwa hiyo hii training hii ni muhimu sana kwa hospitali na kwa wataalamu, kwa sababu ndo moja kati ya sababu inasababisha vifo vingi ni maradhi ya moyo. Kwa hiyo ni training, ni mafunzo sahihi kwa wakati sahihi, na ukizingatia maradhi yasiyo kuambukiza yameshika kasi kubwa sana katika jamii yetu.